Unajua siku hizi mimi sio msemaji wa mambo mengi. Kuna wakati wangu ulikuwa hivyo. Lakini sasa hivi ukiniona naongea mahali, natoa tu mausia. Mausia ya kazi, mausia ya mambo niliyoyaona katika miaka 45 ya utumishi. Nina mengi ya kuongea. Kwa hiyo, lakini ule wakati ule nilikuwa nafanya mikutano mikubwa sana, Biafra, Dar es Salaam, wapi, sehemu mbalimbali. Ule kwangu mimi umepita. Sasa hivi ni wakati wako na nyie wengine mlioko hapa. Huu ni wakati wenu. Mmenielewa mpaka hapo? Using'ang'anie wakati usio wako. Naomba tuanze kujifunza kwenye hilo. Using'ang'anie wakati usio wako, bali mtie moyo mtu ambaye wakati ni wake. Kuna mambo muhimu utaongea ya busara, yatamtia moyo, yatamuinua. Sio kwamba umetoka nje ya mstari wa wito wako, bali unazingatia wakati. Hili jambo jamani, nataka kulisema ni sauti ya Mungu. Being a prophet, hii ni sauti ya Mungu kwetu sisi wote. Na kwa sababu huu ni umoja wa mitume na manabii, makanisa ya kitume na kinabii, pamoja na huduma zile zingine kama wachungaji, maana mitume na manabii ni msingi. Tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, lakini tunaendelea kujenga juu yake. Pale kuna wachungaji, wainjilisti, waalimu, hadi huduma tano zinakamilika. Alafu kuna karama 9 na mambo mengine mengi. Sasa mimi mpaka nimekuja leo nataka kuzungumza nanyi, sina somo la kukufundisha jinsi ya wewe kwenda kuhubiri. Hayo yote unayajua. Wala sina somo la kukufundisha wewe jinsi ya kwenda kumwaga upako. Tayari unafanya. Kama kuna vitu vimepungua ni vidogo vidogo, lakini ni vingi tayari unavifanya na unafanya vizuri. Hapa mimi nataka kukuonyesha tu mambo ambayo Roho wa Mungu amenionyesha kwamba niyaseme na iwe ni neno kwa ajili ya watumishi wote walioko Tanzania. Maana sauti ya nabii mkuu haiwezi kuwa ni ya kitongoji, haiwezi kuwa ni ya wilaya au mkoa. Itakuwa ni sauti ya mataifa, ya nchi nzima and beyond. Sasa kuna kitu Roho wa Mungu ameniambia nikizungumze, na nitakizungumza kama alivyoniambia kwa dakika hizi chache. Mungu amehuzunishwa sana na hili jambo ambalo nitalizungumza. Unajua, na naomba mlichukue hili jambo kwa uzito wote. Ninyi kila mtu afanye juhudi ya kulichukua kwa uzito wote na kulifanyia kazi. Itakuwa faida kwenu katika vizazi vijavyo. Wale mnaowarithisha nyie katika utumishi wenu, mtawarithisha jambo zuri. Kile unachokifanya sasa, muumini wako ndio anaiga, na akiwa mdogo anakuwa, ina maana atakuja kuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ni vizuri sasa uanze kurekebisha mambo haya kwa waumini na watu wengine wasifanye makosa yaliyokwisha fanyika. Hili jambo ni moja tu kubwa ambalo Mungu anahuzunika nalo kwa sasa katika utumishi wetu nchini Tanzania, ni kukosekana kwa umoja. Kukosekana kwa nini? Umoja. Simaanishi umoja wa makanisa ya kitume na kina, huo tunao. Huo tunao. Naongelea umoja within the body of Christ. Umoja katika mwili wa Kristo kama watumishi. Hatuna umoja. Mahali pakikosekana umoja, panakosekana pia upendo. Upendo wa kweli pia unakosekana kati ya watumishi. Na ninapoongea haya, nyinyi endeleeni kuyachunguza wenyewe, muyatafakari, do your research. Labda hilo ndio neno zuri zaidi.
Do your research. Mtagundua kwamba kuna mafarakano mengi sana kati ya watumishi sasa hivi. Haya yote mafarakano yanasababisha Mungu asitembee katikati ya vizazi hivi tulivyo navyo sasa. Umoja umekosekana kwa kanisa la Tanzania. Naposema kanisa simaanishi madhehebu yetu haya, namaanisha sisi kama watu tuliobeba kusudi. Kama ingekuwa tunaandika tena mstari wa Biblia ile ya Ufunuo, ile kwa kanisa lililoko Sardi, kanisa la Laodikia, kanisa la tungeandika hivi, labda tungesema kwa kanisa la Tanzania, andika hivi, si ndio? Nayajua matendo yako na bidii yako katika kumtumikia Mungu, lakini nina neno moja kwa ajili yako, ya kwamba umeuacha umoja uliokuwa nao na upendo wako wa kwanza. Umoja uliokuwa nao, mmoja ule ambao zamani mtumishi mmoja akipata shida kidogo, watumishi wote tunatokeza, tutaka kumsaidia. Kwa nini? Lakini leo hii mmoja tu akipata shida, umesikia? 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 Nimesikia nini? Si yule fulani. Wewe hujasikia fulani yule? Yule Katanzila. Nabii Katanzila. Nabii Katanzila bwana sasa hivi anaumwa, anaugua. Kwa hiyo amelazwa hivi ninavyoongea, amepelekwa India. Unageuka kuwa ni msemo wa kuzungumza katikati ya watumishi. Kumbe labda huyo bwana anaitwa Katanzila alikuwa anafanya kazi vizuri sana, na alikuwa amekuwa tishio tishio kidogo kwa watu wengine. Wengine wakaanza kuona huyu mbona kama anakuja sana juu. Sasa kuugua ndio sasa imewapa watu furaha. Sasa do your research. Naomba tu nyinyi sasa hapa ni wanazuoni, mimi nawaita hivyo. Maana ukishaanza kufundishwa na profesa, sio profesa self-claimed, no, sio profesa wa kujiita, profesa msomi, ina maana kwamba wewe ni mwanazuoni. Hebu naomba mfanye research kama haya ninayosema yamo au hayamo, na kama yamo tutaanza sasa kufikiria namna ya kurudi, ya kujirudi. Maana hicho ndio kitu tutawarithisha vizazi vyetu vinavyokuja. Wakiukuta ubaya, muwe na uhakika watarithi ubaya. Wakikuta mafarakano, tuwe na uhakika watarithi mafarakano. Kwa kuwa baba yangu kiroho hampendi GeorDavie na mimi simpendi GeorDavie, namchukia GeorDavie. Kwa nini? Mimi naona kama sijui, lakini sina sababu ya msingi, ila nadhani tu basi nimetokea simpendi tu, simpendi. Huyu anasema hivi, huyu amerithi, yuko programmed. Sijui kama mpaka hapo tunaelewana vizuri. Yuko programmed. Na yeye pia atakuwa na watoto, alafu wale watoto watamsikia baba yao anachoongea au mama yao, na wao wanafanyaje? Wanarithi. Then tunatengeneza kizazi fulani ambacho Mungu hapendezwi nacho, kizazi cha wao wamchukizao. Sasa mimi nimemshukuru tena na kushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunileta mimi hapa, pamoja na yale Mungu anayotaka niyafanye, lakini hili alitaka nilifanye la kwanza leo ni kubwa mno. Maana hivi ndio kuliponya kanisa la Tanzania. Hawa watu wote hawa, watumishi hawa, fikiri wakipokea haya maonyo na kuyapeleka wakaanza kuyaongea vizuri na kurekebisha, fikiria kizazi kinachokuja. Fikiria kizazi kinachokuja.
Kitakuwa bora, halafu kitarahisisha Mungu kutembea katikati ya kizazi hiki. Kwa sasa hivi Mungu hatembei. Nyinyi mnadhani Mungu anatembea sana? Yale tunayoona ni kidogo. Kuna miujiza zamani tulikuwa tunasikia mpaka masikio yanawasha. Hiki kitu ni kweli au ni uongo? Lakini ni kweli. Lakini sasa hivi kuna vitu vingi vinatengenezwa, unajua. Tunaishi ulimwengu wa Instagram sasa. Kila kitu kinatakiwa Instagram kiwe kizuri. Wali uwe mzuri, pilau iwe nzuri, muujiza uwe mzuri, Suti iwe nzuri, hata kama ya kuwazima dukani. Jamani, location iwe nzuri, hata kama kesho utafukuzwa ukirudi tena kwenye hiyo location. Kizazi cha Instagram. Lakini sasa Mungu anasemaje? Light, kama kuna watu leo, ni maombi yangu watashika haya maneno wakayaatamia kabisa ndani na wakataka kuona Mungu anaanza kufanya mabadiliko, na anatakiwa kuanza na sisi, sio na wale au na yule. Na sisi wenyewe. Kuna msemo ambao tumeukuta, wazungu wanasema together we stand, divided we fall. Huo kuna msemo tumeukuta unasema together we stand, yani kwa pamoja tunaweza kusimama, lakini tukigawanyika tutaanguka, hatutasimama. Sasa lakini kwa pamoja tunaweza kusimama. Tunasimamaje? Lazima kwanza tuwe na nini? Umoja. Tuna msemo yetu na sisi nasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Hayo misemo tulijifunza mashuleni, tumeikutaga tu hivyo. Wanasema ni ya wahenga, na sisi ndio wahenga wa leo. Tunaongea na sie vitu vya vijavyo. Umoja ni muhimu. Hivi kweli inaingia akilini we uone mtumishi mwenzako anatukanwa na we uko kwenye ngoja niliweke vizuri, niangalie. Huyu unamjua. Huyu mtumishi unamjua, unajua taabu zake katika Bwana, unamjua alivyoanza mpaka alipoinuliwa hapo alipofika. Haikuwa kazi ya siku hii moja. Unajua na historia fulani kumhusu ambayo ni nzuri kabisa, lakini ulipofika saa anapigwa mawe, unasema mimi sipo katikati yao. Unaenda kwenye kiota chako. Huo sasa utumishi ndio tumefikia hivyo. Nani hapa anakataa? Nani hapa anakataa? Akatae. Utumishi ndio tumefikia hivyo sasa hivi. Hakuna mtetezi wa ndugu. Ndugu ni yupi? Ndugu yako. Hakuna mtetezi wa ndugu sasa hivi. Yaani uko tayari ndugu yako apigwe mawe? Mwacha apigwe mawe na yeye yule. Yule mwacha apigwe mawe yule. Lakini sasa nani atakayekuwa mlinzi wa ndugu yake? Nani atakayekuwa mtetezi wa ndugu yake? Kama tumeitwa, hebu turejelee maombi ya Yesu Kristo kabla hajapaa kwenda mbinguni. Kila mtu hapa ni mtumishi. Uzuri ukiongea na watumishi hupati shida. Kuna vitu hupati shida navyo kabisa. Kwa mfano maandiko, yani hapo unakuwa umesolve, yani unaongea mbinguni yani kabisa. Uko nusu kama vile mbinguni hivi. Kwa sababu kuna mambo tukishaanza kuongea Elia yamemalizia Mtishbi tayari.
Ukisema mto amemalizia Jordan. Ukisema afande anajua Naamani. Tayari yani kuna mambo fulani upati nayo shida kabisa. Nikisema tu maombi ya Yesu yale ya mwisho kabla hajaondoka, tayari umeanza kujua maombi yake ya mwisho ni yepi. Alikuwa anatuombea, anatuombea nini? Alituombea nini? Hebu turudi pale, turudi kwenye, let's go back to basics. Alikuwa anaomba, Yesu anaomba, amekaa kabisa yule mtu wa watu anaomba. Mtoto wa Mama Maria, Anaomba. Alikuwa anatuombea sisi huku, anatuombea kitu gani? Anatuombea nini? Anatuombea nini jamani? Umoja. Kwa nini alianza na hilo neno na akalisisitiza hivi? Halafu anaposema umoja anasema kama sisi tulivyo. Unaona mnavyomalizia vizuri. Kama sisi tulivyo na umoja. Ina maana heaven and earth, mbingu na nchi zisingeumbika, zisingetengenezeka kama wao hawana. Take this from me and do your research. Mbingu na nchi zisingeweza kutengenezeka. Maana Yesu anasema sehemu zingine, pale ulipopiga duara duniani nilikuwepo kama stadi wa. Tumeona unavyomalizia maana ya maandiko namna hii. Maana kuna lazima tu, kuna wakati tumetembea mtaa mmoja tukakuta hilo andiko, tukanunua hapo. Kwa hiyo unaona alikuwepo kama stadi wa kazi. Kwa alikuwepo na anasema kwa hiyo Baba naomba unitukuze kwa ule utukufu ambao nilikuwa nao kabla ya kuumbwa kwa. Bwana mnamalizia vizuri mpaka raha. Kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Anadai ule utukufu atukuzwe nao saa hiyo kwa kazi aliyofanya. Anasema hivyo. Kwa hiyo unajaribu kuwaza kama ule umoja usingekuwepo, hata yeye ingekuwa ngumu kuja duniani. Do your research. Mimi narudi kwenye roundabout hiyo hiyo. Do your research. Sasa utamtumaje mtu ambaye hamna umoja naye? Watu wawili hawawezi kwenda njia moja wasipo. Sasa utamtumaje mtu ambaye humjui, hamuelewani? Inakuwaje? Haitawezekana. Ingekuwa ngumu. Palisikika sauti kule mbinguni ikisema jamani, hapa kuhubiri raha sana. Wameshajibu ni mtume nani? Sasa ile sauti inasema hivi, ni yule mmoja akajibuje? Nitume mimi. Sasa huyu mmoja atajibu kweli nitume mimi kama hakuna umoja pale? Haiwezekani. Umoja umekosekana katikati ya watumishi wa Mungu. Mpaka sisi tunaoitwa mababa. Baba akiwa mbovu, wanawe wote watakuwa wabovu. Baba akiwa na chuki ya baba mwingine aliyefaulu kimaisha, kiutumishi, ataingiza sumu. Si mnanisikia? Do your research. Na moja ya mithali yangu inasema, aonavyo aliye juu sivyo aonavyo aliye chini. Hiyo mithali yangu binafsi nina haki nayo na nimeandika kwenye vitabu vyangu. Kwa hiyo ukikopi, ukihubiri lazima unitaje. Ndio umoja wenyewe huo sasa. Ndio maana tukisoma tunasema kitabu cha mtume nani, Paulo. Yaani lazima umtaje. Huwezi ukajianzishia tu mimi mwenyewe nimeleta maneno yangu kutoka sura ya nani. Usituchanganye hapa. Unataka kuongea sura ya nani? Lazima utaje. Hiyo mithali yangu ingine. Wakikuzuia, when they block your road, there is a sky to fly. Hiyo ni mithali yangu ingine na right nayo. Sasa turudi hapa nilipokuwa nasema. Sauti ilisikika. Na kama ilisikika, ina maana kulikuwa na umoja. Umoja wetu umekwenda wapi?
Watu tuliokuwa na mshikamano na umoja. Mimi nakumbuka kuna watumishi ambao wakati nakuwa tulikuwa tuko marafiki sana sana kabisa, na hii naomba uichukue kabisa. Tulikuwa marafiki mno, tulipendana kabisa, yani mpaka watu wakasema da, hawa watu Yesu akirudi atawakuta wako mahali pamoja, atawachukua watu kwa pamoja. Jinsi tulivyopendana kabisa na utumishi, yani tulikuwa tunafunga pamoja, tunaomba pamoja, yani hata ukitukuta mahali, hata mmoja akihubiri mwingine, uchungu ukiwa nao wa kitu fulani mwenzako anausikia kabisa na yeye anakuwepo kwenye shida. Lakini Mungu aliponiinua, yani nilisikia kwa masikio yangu akisema yule simjui. Kwanza nasikia ametoka Nigeria. Haki ya nani nakwambia? Nilisikia kabisa, yani kwa masikio yangu, na niletewa clip imerekodiwa na mtu alikuwa yani mwenye nia njema. Mnakumbuka na kuna yule mtoto pia kwenye Biblia alimhurumia Daudi akasema mtumishi nani mtesi wake amemtesa, wacha tupeleke nini? Tupeleke nini? Akahakikishe kwamba kile kichwa cha yule, kichwa cha Sauli akampelekea. Kwa hiyo kuna watu kama hao, naye aliposikia amemkuta kwenye 18 zake akasema huyu akia nani namrekodi nimpelekee GeorDavie. Sasa sijui alikuwa anataka naye hela kidogo, sielewi. Lakini kweli nakiri alinirekodia. Alinirekodia kabisa. Na hela nilimpa of course, kwa sababu amefanya kazi ya kurekodi of course. Unajua kazi ya kurekodi sio kazi ndogo. Ujasusi. Kazi ya ujasusi sio ndogo, kwa sababu sasa ametumia simu yake na ameinua kwa gharama zake. Alafu amekurekodia sauti anakuletea wewe kusikiliza huo muda wote aliotumia. You have to be considerate. Tuache hayo, tuendelee na somo. Alikiri wazi kwamba yule simfahamu, lakini jamaa anamwambia lakini wewe mbona kama mlikuwa mko sana pamoja? Anasema no, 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 ile labda umenifananisha. Hivi unamjua GeorDavie kweli unayemuongelea wewe au unamuongelea nani? Kwa sababu GeorDavie huyu ambaye sasa hivi ni anasikika sana, ni Mnigeria yule, sio Mtanzania. Ilisababisha katumiwa watu wa uhamiaji kutoka makao makuu Dar es Salaam. Walikuwa watu watatu na gari Land Cruiser. Wakaja mpaka Arusha. Wakaja kule mlimani kwangu panaitwa mjini mwa Daudi kule. Wakafika kule. Tunamtafuta GeorDavie. Sasa wameletwa na mkuu wa uhamiaji wa Arusha. Kwa hiyo wako wanne. Tunamtafuta GeorDavie, nabii wa Bwana. Wanasema hivyo hivyo, nabii wa Bwana. Kumbe wana jambo kwamba huyu ni Nigeria. Kwa hiyo ilikuwa nakumbuka mwaka 2006 baada ya mkutano mkubwa wa kwanza niliofanya magereza. Na mikutano kama miwili au mitatu, mmoja nifanya Mringa Sekondari, mwingine Ngaramtoni shule ya msingi mikubwa sana, tatu kwa Egon Falk kule kuna ukumbi ulijaa kabisa, ulikuwa semina ya Roho Mtakatifu ulijaa mpaka wakatuambia hamwezi kukodishiwa hapa tena manake mmezidi facility. Ulikuwa ni mkubwa mno mkutano, watu miujiza, ilikuwa ni kitu kidogo tu, yani kama ukipita kivuli chako kinaponya watu wote. Watu wote wanapokea upako saa hiyo hiyo. Yani watu walikuwa na ule upendo, kila mtu akawa tunataka kuiona hii zaidi. Na Mungu anapenda mambo kama hayo. Watu wakishakuwa hivyo, anatokeza zaidi. Anatokeza zaidi. Mtakaposhikamana mtamuona Mungu zaidi. Mtaona miujiza yake zaidi. Itakuwa ni kitu kidogo kufanya muujiza, hakutakuwa na jambo la kuhangaika sana. Ndivyo Mungu anavyotaka. Keti nimalizie. Keti nimalizie. Nikaja bwana, nikaitwa, nikatoka kwa sababu lazima tutii mamlaka. Nikatoka. Wakanikuta pale, akasema nabii, ndio tunakusikia sana. Mambo yako ni makubwa mno. Sasa bwana tumekuja kuhoji, sisi ni maafisa. Wakajita, nikashangaa. Wakasema tumekuja kuhoji nani uraia wako. Nikamwambia jamani, hamjafanya research? Mngejaribu kutafuta watu wawili, watatu, wanne, hata 10 ikibidi.
Sasa nini kitawathibitisha mjue uraia wangu? Wakanambia passport. Nikamwambia sawa. Nikaenda nikaleta passport. Passport yangu tena ilikuwa ina expire, na ilikuwa ni zile passport za miaka ile ya 2000. Maana mara yangu ya kwanza ya pili kwenda Marekani ilikuwa ni mwaka 2000 kamili. Ndio mara yangu ya pili kwenda Marekani. Mara ya kwanza ilikuwa 99, ya pili ilikuwa 2000. Na hiyo passport ni zile kubwa, ziko kama kitabu, kina ganda gumu la blue, la kijani. Mnakumbuka enzi hizo ambapo kila kitu kinaandikwa kwa mkono mle ndani. Mpaka jina lako limeandikwa kwa mkono, sio kwa mashine. Nikaleta ile passport mwaka 2006, nawapatia hivi, wanaangalia. Wanasema, kwanza hii passport imeisha. Wakasoma, kumbe ni Mtanzania bwana. Ni Mtanzania kabisa. Mmoja anajua kinyumbani kule akaanza kunisemesha semesha na mimi najibu. Nasema, lakini Mnigeria anaongea Kiswahili kama hiki. Mmoja anamuuliza mwenzake, Mnigeria kweli anaongea Kiswahili kama hiki? Hiki Kiswahili ni cha Mnigeria. Lazima uwe umeishi huku huku. Sasa passport imetuthibitishia. Sasa mheshimiwa, tunaomba tuchukue hii passport yako tuende nayo tukakupatie passport mpya. Tumejiridhisha kabisa, na taarifa hii tunairudisha Dar es Salaam makao makuu. Sisi tumepewa oda kutoka huko kwa onavyo aliye juu. Nikamwambia oh. Kwa hiyo alafu wakanidokeza jambo moja ambalo nilipata siri kwamba bwana, nikwambie ukweli, walioleta hizi figisu zote ni hawa hawa maaskofu wenzako, hawa watumishi tumishi, wachungaji chungaji, hawa ndo wameleta leta maneno haya kwamba we sio Tanzania. Na lengo lao, nikamwambia lengo lao ni nini? Wakasema lengo lao ni ufungiwe huduma yako. Nikamwambia huduma yenyewe mbona ndio imeanza? Yaani hata mpira, yani hatujacheza hata dakika 10 magoli matatu tayari tunafungia hapo. Ngoja dakika 90, sikubali bwana. Dakika 90 ziishe, hatuwezi kuishia hapo. Sasa nilichokuwa nakieleza hapo, nikatengenezewa passport. Naomba turudi kwenye point of view. Anasema kwamba katika Yohana 17 mstari wa 21 hadi wa 22, anasema wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yao, hao nao wawe ndani yetu. Hivi kwa watu walio na umoja kiasi hicho wao mpaka wakaumba mbingu na nchi, watakubali kumuingiza mtu ndani yao wa ajabu ajabu kiasi hiki tulicho katika umoja wao? Sijui kama hapo mmenielewa. Naomba nirudie tena. Mmenielewa eh? Hapo mmeanza kunielewa. Naomba nirudie. Ukute watu wana umoja, kitu chao kimekaa vizuri, kama ulivyo umoja wa makanisa ya mitume na manabii. Utakubali kweli kuingiza watu ambao hawajitambui na muwaweke kabisa wawe viongozi? Haitawezekana. Hata mimi mkinialika siji. Unajua watu tuliopigana vita vingi hatutaki kusukumwa sukumwa tena. Maanake ghafla mtu akikusukuma unasema huyu anataka nini? Ni ugomvi au nini? Kwa sababu tumekwepa mishale mingi. Naomba turudi hapa. Kwa hiyo anasema kabisa wazi, wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu. Hebu angalia haya maneno yalivyoumbana na kushikana. Nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu. Wakishakuwa ndani yetu, ndio ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndio uliyenituma. Yaani ina maana kabla hilo halijatokea ulimwengu hauwezi kusadiki.
Ndio maana leo unaona watu nje wanasema mimi makanisa. Nyinyi hamjawahi kusikia haya maneno, watu wanasema makanisa ya watu binafsi mimi sipendi kuingia. Hamjawahi kusikia hizi maneno kama hizo. Yaani mtu yuko tayari aende kwenye kanisa lile alilotoka zamani. Mnalijua eh? Si mnajua eh? Hata mimi ninalo la kwangu. Yaani huko arudi kule yuko salama. Lakini anasema makanisa ya watu binafsi. Hebu fikiria makanisa yetu yamekuja kuitwa makanisa ya watu binafsi. Hebu fikiria, ina maana there is something wrong here. Kuna kitu kimeshafika mahali hakisomeki tena. Ndio maana ulimwengu hauwezi kufanya nini? Kusadiki. Hata ufanye miujiza wanasema miujiza feki hiyo. Kwa nini? Ulimwengu hauwezi kusadiki. Something must be wrong here. Do your research. Turudi kwenye roundabout alafu tuendelee to exit. Do your research. Watu wamefikia hapo. Mimi afadhali nibaki kwenye dhehebu langu lile lile kuliko makanisa ya watu binafsi. What is wrong here? Kuna kitu hakiko sawa. Halafu anaendelea mstari wa 22 ambao tu inatosha nimalizie hapo kwa siku ya leo. Nami utukufu ule ulionipa, the glory, utukufu ni glory, ule ambao sisi tunasema usichukue utukufu wa Mungu. Sasa kuna utukufu na yeye anataka wewe uwe nao. Kwa maana ngoja niwaambie kitu. Hivi yule dada yule aliyokuja na kibweta cha mafuta ambayo mimi nilifanya research, yale mafuta yalikuwa shilingi milioni 6 za Kitanzania kwa wakati ule, sio leo. At that time nilifuatilia vizuri sana kwenye Biblia zote na commentaries zote, nikakuta thamani ya yale mafuta yalikuwa ni shilingi milioni 6 za Kitanzania kwa wakati ule, sio kwa sasa hivi. Alafu yule dada kazi yake mnaijua nyinyi. Mnaijua nyinyi. Siwezi kutafsiri zaidi ya hapo. Mbona umecheka sana askofu? Lakini pia zaidi ya hayo Yesu alimtoa mapepo mengi. Kwa hiyo aliyesamehewa sana ndio kusema kwamba hupenda, aliyesamehewa sana hupenda sana. Akamtokezea mzee pale kwenye sherehe kwa Simoni Mkoma kwenda kula. Walikuwa wanakula. Yeye akamtokezea pale ili kwenda kumpaka nini? Mafuta. Sasa ni swali langu lilikuwa ni hili. Ndio nilitaka kuwauliza. Nilikuwa naongelea utukufu, naomba mshike hiyo kwenye bracket kwamba utukufu ule ulionipa nimewapa hawa ulionipa. Mnajua kuna andiko hilo, si ndio? Utukufu ule ulionipa mimi. Yaani kile ulichonivalisha mimi nimewapa mimi, nimewavalisha hawa, which means ukituona tunakuja, sielewi kama mnanielewa. Yaani kile kitu ulichonivalisha mimi nikawa na meremeta mpaka nikitokea shetani anafanyaje? Nimewavalisha hawa. Kwa hiyo sasa wewe na Yesu mkitokea mahali mnatembea, hiyo squad ilivyo ni dangerous. Ni dangerous. Sasa nilikuwa nataka ndio katika kuqualify hiyo point ninapomaliza nikawa natolea mfano wa yule dada mwenye kibweta cha mafuta. Naomba nirudi hapo. Je, kuna ukweli wowote kwamba yule dada alipokuja na yale mafuta alimwagia nani? Yesu. Yesu akaloa mafuta kwenye nini? Kuna ishu moja tunazungumza tunasoma alitumia nini? Nywele, kamfuta kwa nywele zake. Sasa alipomfuta kwa nywele zake, hili swali langu ndo nitaka sasa niwaulize. Kama ukifaulu kunijibu hili swali, Lazima ukubali kuna utukufu ule ambao Mungu anao wa kwake yeye, hauguswi na mtu, lakini kuna utukufu aliotuvalisha sisi, huo ni lazima utakuwa wa kwetu na ndio utakufanya wewe ung'are. Sasa ile swali langu ndio hili hapa. Haya, asante sana, zidi kubarikiwa, zidi kuongezeka. Usiseme anaringa. Unajua kuna watu wengine wanasema huyu naye anaringa, anaenda kuweka hela. Ndio, jaribu na wewe uone kama ni rahisi. Yaani utoe noti kubwa nyekundu ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka sijui ngapi hizi zimefika na kuendelea, sio rahisi. Watu wewe tena, naomba unishikie hizi point. Naomba unishikie point ya utukufu, nishikie point ya yule dada mwenye kibweta, halafu narudi kwenye hela. Na mambo mengi kweli. Miaka 45 ya kazi, ujue kabisa unaweza ukakaa tukakaa mpaka kesho naongea mambo mengi, una hamu ya kuyasikiliza. Hivi mtu anaweza kweli akatoa hela yake kumpa mtu ukamwambia anaringa? Mtu akatoa hela yake sadaka kwa Mungu ukamwambia anajionyesha. Ulitaka ajionyeshe kwa nani? Kwa shetani labda. Ni kweli, ni kweli. Na kwa nini kila kitu kizuri watu wanakipeleka kwa shetani? Kwa nini? Wakati Mungu wetu ndio mwenye utajiri wote. Kwa nini? Ile ni somo la siku nyingine. Yaani hili somo siku nikipata nafasi kufundisha, yani nataka nifundishe watu mpaka wakitoka hapa wajihisi wametajirika saa hiyo hiyo kabisa. Yaani kwamba uchumi ni unakuwa ni, yani matatizo ya kiuchumi yawe ni basi kuanzia hapo. Sasa narudi kwenye ile point ya yule mama. Nilikuwa niwaulize swali, yule dada aliyomimina nini? Mafuta. Kwa hiyo naichukua ile point yangu kutoka kwa Bishop Wakio, nataka kuiqualify. Nataka niwaulize swali. Alimpaka mafuta miguu, akatumia nywele zake kumfuta. Yule dada mchukue sasa, muondoe akae pale bango lilipo, na Yesu akae pale alipokutwa ameketi akapakwa mafuta. Ukimwendea Yesu utasikia, yes, huyu amejibu sawa. Utasikia harufu ya nini? Perfume. Hebu rudi kwa huyu dada hapa, rudi mpaka ufike kwa huyu dada, utaweza kusikia harufu ile ile au zitakuwa tofauti? Haitakuwa imebadilika, ile ile. Basi sasa lazima uwe na uhakika utukufu ule ule alionao Mungu aliotupa sisi Yesu ndio huo huo ametuvalisha. Kwa hiyo mtu asitutishe na maneno yake kwamba huyu anaiba utukufu wa Mungu. Wewe unaweza kuiba utukufu wa Mungu hivi? Mungu huyo, yani wewe watu wameshindwa kuiba nyumbani kwako, umeweka na makufuli na walinzi wale wa gari, nini guard wale, wakashindwa kuiba, wakasema hii nyumba ina security. Huyu Mungu hana security? Yani mpaka mumuibie utukufu? Jamani, hivi sikuna nyumba unaweza kwenda ukakuta security iliyoko pale, hata lile wazo la kujaribu kuiba inabidi yani lisiwepo kwanza kabisa. Si ni kweli? Sasa huyu Mungu wetu, the mighty God that we serve, kwamba yeye anaweza kuibiwa, yani yeye kazi yake ni kuibiwa ibiwa tu. Akitokea huyu kamuibia utukufu, huyu kamuibia utukufu, huyu Mungu anaaminika? Mungu wa namna hiyo, hamjanijibu, anaaminika au ataaminika? Hawezi kuaminika. Huwezi kumwibia Mungu utukufu. Huwezi. Huwezi kumwibia Mungu utukufu. Kama kuna mtu alishawahi kuifanya hivyo, alikufa hapo hapo. Hapo hapo, kuonyesha Mungu ni zaidi ya ultimate. Kinafanyika hapo hapo. Lakini kama huyo mtu ametembea katika utukufu wa Mungu mkubwa kabisa, na mpaka leo miaka na miaka ipo anaendelea kudunda katika utukufu, jua amevalishwa utukufu ule ule wa Yesu. Hawa watu wako hivi. Sasa tumalizie huu mstari hapa.
Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Utukufu ule ulionipa, ina maana Mungu alimpa naye akatuvalisha. Sasa leo tukiacha kuwa na huu umoja kiasi kwamba unaweza kukisikia kitu ndani kuhusu mwenzako, hatutaona miujiza, hatutaona kazi zikikua. Ni maombi yangu basi ninapokuwa nimemaliza na kutamka, nataka nitamke maneno kama nabii wa Bwana kwenu wote. Na haya maneno ni machache tu, lakini yana nguvu. Mungu anaheshimu utumishi wangu niliotumika miaka yote. Ninataka nitamke, macho ya mioyo yenu yazidi kutiwa nuru kuanzia siku ya leo, mkazidi kuliona tumaini la utukufu wake jinsi lilivyo kuu. Umoja huu ukazidi kupreside katikati yenu, ukatembee katikati yetu wote katika nchi hii ya Tanzania. Umoja huu ukatuhifadhi sisi ili tuzidi kuona amani katika nchi hii, amani ya roho zetu sisi kama watumishi, kwa sababu tumeshikamana katika umoja, katika jina la Yesu Kristo. Na kutokea hapo miujiza ikafanyike isiyo ya kawaida kwa sababu ya umoja.
Amen.
Nguvu za mbingu zikajae juu ya kila mmoja aliyenisikia siku ya leo, na wote watakaoitwa kuusikia ujumbe huu hata miaka ijayo tena wakiurudia.
Yes, Lord. Amen. Amen. Yes, Lord Jesus.
Nguvu za Mungu, nguvu za mbingu pia zijae juu ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kila mtu awe mpya, awe mpya.
Jesus. Hallelujah.
Become renewed. Be renewed in the mighty name of Jesus Christ.
Hallelujah. Amen. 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 Thank you, Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.